Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Basi tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, ni nani aliye kama wewe katikati ya miungu, mwenye utukufu katika utakatifu, e Bwana, unayeogopwa katika sifa zako zote, mfalme wa falme, wewe unayetenda maajabu. Hakika Mungu, hakuna aliye Bwana ila wewe Mungu wetu. Tunayo heshima kubwa kukushukuru siku hii, e Bwana, ya tatu ya kufunga kwetu na kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, na siku yetu, e Bwana, ya nne ya kukaa chini ya miguu yako na kujifunza na kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, tunakushukuru. Tunaomba, e Bwana, utupe tena neema ya kupokea ujuzi wa ile kweli, e Mfalme wa Falme, ili tukatakasike, e Bwana, na kuwekwa huru kwa neno lako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kukushukuru, amen. Niwakaribishe tena leo, siku nyingine ambayo Bwana ametupa, tunapoendelea na mfungo wetu na semina yetu mbele za Bwana. Kumbuka ya kwamba kichwa cha somo letu kinasema Bwana na watendakazi wake katika mavuno. Bwana na watendakazi wake katika mavuno. Na maandiko ambayo tunayasimamia yanatoka kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya 10 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 3, ambapo Biblia inasema: basi baada ya hayo Bwana aliwaweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Mstari wa 3, enendeni, angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tulisema na ninarejea tena kusema kwamba katika ufalme wa Mungu, ajenda ambayo ni ya wakati na ajenda ambayo imebeba sehemu kubwa ya ufalme wa Mungu ni ajenda ya mavuno. Ni ajenda ya mavuno. Na ndiyo maana unamuona Yesu kila mahali anajaribu kuweka mkazo kwa habari ya mavuno. Ukiangalia haya maneno katika kitabu cha Luka, anasema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Alafu anaambia basi muombeni Bwana wa mavuno ili apeleke watenda kazi. Sasa maneno haya yana suggest mambo mengi sana ukitafakari. Ni kama vile Yesu anawatazama wanafunzi alafu anaona hawaoni umuhimu wa mavuno. Hawaoni. Inawezekana wanayaona mavuno lakini hawaoni umuhimu wa ile hali ya uvunaji. Kwa sababu hiyo hakiwasumbui. Nani kaingia shambani kuvuna, yamevunwa vunwaje, haiwasumbui. Kwa hiyo Yesu anajaribu kuwaingizia usikivu fulani, kuwapa ile hali ya kujali. Kama hamuombi maana yake hamjali. Kwa hiyo anawaambia mavuno ni mengi, yako tayari. Sasa muombeni Bwana wa mavuno. Fanyeni hiyo kuwa ajenda namba moja, ili Bwana wa mavuno Apeleke watendakazi wake. Na unamuona kabisa Yesu yeye anaona thamani ya mavuno kwa sababu ameyataabikia, ameyahangaikia. Kwa hiyo akiona namna hii anavyopotea, roho inamuuma. Kwa hiyo anajaribu kuwaingizia wanafunzi wake ule mzigo na hali ya kuona uthamani wa mavuno, kwamba tunahitaji watenda kazi. Inawezekana kwa sasa mnaomba Mungu awape magari, sawa, hakuna tatizo. Inawezekana kwa sasa mnaomba Mungu awape nyumba, Mungu awape mavazi, ni sawa, hakuna tatizo. Lakini Yesu anajaribu kuwaonyesha kwamba kuna kitu cha muhimu zaidi ya hivyo, zaidi ya hivyo. Na hicho kitu ni kuhakikisha kwamba Mungu anapeleka watendakazi kwa ajili ya mavuno. Maana tukicheza tu na huu muda, mavuno yatapotea. Mavuno yatapotea. Sasa kama umenifuatilia tangu juzi, unaweza ukawa unaelewa kidogo kwamba kama wewe si mkulima, kama wewe siye uliyelima ule mpunga, alafu mpunga umeiva, huwezi kusumbuka kwamba utavuna kwa wakati au ule mpunga utaharibika. Huwezi kusumbuka. Lakini yeye aliyepanda ule mpunga na kulima atapata usumbufu sana rohoni kwamba mavuno yako tayari, napata wapi watenda kazi? Atahangaika, na ndicho kinachomsumbua Yesu, ndicho kinachomsumbua Yesu. Anaona mavuno tayari, lakini watu walionao ni watu ambao hawajigusi. Anawaambia basi muombeni, muombeni Bwana wa mavuno, fanyeni hiyo kuwa ajenda ili apeleke watenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari ule wa tatu ambao jana tulikuwa tumekwenda nao kidogo, anatoa tahadhari. Anasema nawatuma mimi kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Ulimwengu unafananishwa na mbwa mwitu, na sisi wavunaji tunafananishwa kama kondoo. Kwa hiyo sisi tunapokwenda kwa ulimwengu tunaangalia wao kama mavuno, na ulimwengu unatuangalia sisi kama chakula chake, kwa sababu mbwa mwitu siku zote huwa anatafuta kondoo kama kitoweo. Kwa hiyo Yesu anasema mimi nawatuma kwenda kwenye mavuno, lakini nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Alafu anasema iweni wapole kama ua, sehemu nyingine iweni wapole kama ua, lakini muwe wajanja kama nyoka. Ukiangalia kwenye Mathayo anasema namna hii, tutashughulikia hiyo siku ya kesho. Sasa si kitu rahisi, kama nataka namuelewa Yesu vizuri, kwenda kumnyang'anya shetani watu ambao tayari ameshajiwekezea namna hii. Ni mapambano, ni mapambano. Yesu anatupa tahadhari kwamba sio kitu rahisi kwenda kumtoa kahaba kwenye ukahaba wake, maana shetani akiwekeza roho ya ukahaba kwa mtu ananufaika na ule ukahaba. Akiwekeza roho ya ulevi kwa mtu ananufaika na ile roho ya ulevi, kwa sababu mlevi atatoka pale atakwenda kufanya zinaa, atatoka hapo atabaka mtu, atafanya vitu vya. Kwa hiyo shetani ananufaika. Sasa si kitu rahisi kwenda kumtoa ulevi kwenye mlevi kwenye ulevi wake. Si kitu rahisi kwenda kumtoa mchawi kwenye uchawi wake. Sio kitu rahisi, ni mapambano, ni mapambano, ni vita. Na ndio maana ukiangalia kwenye Yohana sura ile ya 11, Yohana sura ile ya 11 mstari ule wa 45 mpaka wa 48. Biblia inasema baada ya Yesu kufanya muujiza ule wa kumfufua Lazaro, wengi wakamwamini. Anasema basi wengi, mstari wa 45, basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini, wakamwamini.
Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya Yesu. Tazama mistari inayofuata. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu. Tukimwacha, watu wote watamwamini. Kazi tuliyopewa ni ya kuvuna mavuno na kuyaingiza kwenye ghala na kuyaweka ghalani. Na Yesu Kristo ndio ghala lenyewe, ndio ghala lenyewe. Tunawatoa watu kwenye ulimwengu, tunawaingiza kwenye ghala ambalo ni Yesu Kristo. Na hichi ndicho ambacho shetani anakipinga. Kumbuka ule ujumbe wetu wa wiki iliyopita, twende zetu kwa Yesu. Sio kitu rahisi kuwafanya watu waende kwa Yesu, sio kitu rahisi. Kinahitaji neema na nguvu ya Mungu, kwa sababu kina upinzani hujawahi kuona, kina upinzani hujawahi kuona. Shetani atahakikisha kwa nguvu zote, anaweka vizuizi kwamba tusiyachukue mavuno kwenye ulimwengu na kuyaingiza kwenye ghala, tusiwaondoe watu huko duniani na kuwaingiza kwa Yesu. Hata tuachia tu kwamba waje kanisani, hakuna shida. Hata acha tu kwamba watoe sadaka, hakuna shida. Ukiwaambia wapige magoti, watapiga magoti. Ukiwaambia wasimame, watasimama. Ukiwaambia wafanye ishara ya msalaba, watafanya. Lakini hawajaingia ghalani, hawajaingia ghalani. Wako chini ya kanisa lako, wako kwenye hilo jengo, lakini hawajaingia ghalani. Anachotaka Bwana wa mavuno ni kwamba mavuno yaingie ghalani, na hilo ghala sio dhehebu lako, na hilo ghala sio jengo lako la kanisa. Oh, hilo ghala la kuhifadhia mavuno ni Yesu Kristo. Lazima tuhakikishe kila mmoja ameingia ndani ya Yesu Kristo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo panapata shika, sio mahali pa mchezo. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba alipofanya ule muujiza wa kumuinua Lazaro kutoka kwa wafu, watu wengi walipoona maajabu na ishara hiyo wakamwamini Yesu Kristo. Manake wakaingia kwenye ghala linalohifadhi mavuno. Wakuu wa makuhani, wakuu wa makuhani wakasema, sasa tunafanya nini? Huyu jamaa watu wote watamuendea tukimwachia, watamuendea. Biblia inasema wakaweka mkakati wa kumuua Yesu Kristo. Wakaweka mkakati wa kumuua Yesu Kristo. Ndio maana namuelewa sana Yesu anaposema ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Unaposimama kwa ujasiri wote na kumvunia Bwana mavuno na kuyaingiza kwenye ghala, uwe na uhakika, uwe na uhakika. Wakati mwingine hata watu wanaoitwa watumishi wa Mungu wanaweza wakaipinga kazi yako, kwa sababu shetani atatumia mtu yoyote yule ambaye hayuko tayari, mtu yoyote ambaye amekaa kiasara hasara. Watakuwa wako radhi kuyafanya hayo mavuno yakae kwenye jengo, lakini yasiingie ndani ya Yesu Kristo. Watakuwa radhi wafanye watu wakae kwenye hilo jengo la kanisa, lakini wasiingie ndani ya Yesu Kristo. Oh, tunamuomba Bwana wa mavuno atusaidie kuyatoa mavuno mahali yalipo na kuyaingiza kwenye ghala, na hilo ghala sio jingine, ni Yesu Kristo. Kazi yetu ni kuwaingiza watu kwa Yesu Kristo. Biblia inasema lango ni moja, na hilo lango liko wazi, limekwisha kufunguliwa ili watu waingie ghalani, ili mazao yaingie ghalani. Na hilo lango sio dhehebu lako, hilo lango sio kanisa lako, hilo lango ni Yesu Kristo aliye hai. Glory be to God. Hilo lango likifungwa hakuna mavuno yatakayoingia, lakini hivi sasa hilo lango liko wazi, liko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia pamoja na mimi Matendo ya Mitume sura ile ya 26 mstari ule wa 16 mpaka ule wa 21, tunamuona Paulo pale akiwa amepewa kazi ya uvunaji. Anasema, lakini inuka usimame Kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao. Angalia hiyo assignment. Uwafumbue macho yao. Aha, moja, mbili, kuwa na kuwageuza waiache giza. Waiache giza. Tatu, na kuielekea nuru. Nne, waziache na nguvu za shetani. Tano, na kumwelekea Mungu aliye hai. Kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Mstari wa 19. Kwa hiyo Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba, napenda hayo maneno, watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Kwa sababu ya hayo Wayahudi wakanikamata ndani ya hekalu, wakajaribu kuniua. Wayahudi wakanikamata ndani ya hekalu, wakajaribu kuniua. Kwa nini walikuwa wanataka kumuua? Kumbuka hapa Yesu anasema, na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu wakali. Na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Iweni wapole kama hua na wajanja kama nyoka. Paulo alikamatwa katika ile mikiki mikiki, akajikuta yuko mbele ya mfalme Agripa, anataka kuhukumiwa. Kwa hiyo akapewa nafasi ajieleze. Ndio akawa anaeleza yaliyomtokea kwamba mwanga ulimpiga akiwa anaelekea huko Damascus kwa ajili ya kazi, akiwa na vibali vya wakuu wa dini kwenda kuwapiga watu wa njia ile waliokuwa wanaitwa Wakristo. Anasema akaanguka, akasikia sauti, sauti inamueleza, inamuita jina lake. Alipouliza wewe nani, kamwambia mimi ni Yesu Kristo. Na baada ya hapo akaanza kupokea maelekezo kwamba nakutuma kwa watu wako. Nakutuma. Ambia nakutuma kwa watu wako usimame, nakutuma kwa watu wako. Mstari ule wa 17, wa 16. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii. Nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi. Anamuweka kama mtendakazi wa kumvunia Bwana mavuno. Anampa hiyo assignment. Sijakupa kitu kingine isipokuwa kuvuna mavuno. Uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona. Anasema nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Yesu alikuwa anajua iko hatari, kwa sababu anamtuma kwenda kuwatoa watu kwa shetani na kuwaleta kwenye ghala. Ayatoe mavuno kwa adui na kuyaleta kwenye ghala. Anajua kuna upinzani, lakini anamwambia nitakuokoa na watu wa mataifa na watu wale ambao mimi nakutuma kwao, kwa sababu nakutuma uende ukawafungue macho yao na kuwageuza, waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani. Napenda huo mstari. Anasema waziache na nguvu za shetani. Manake yale tunayoyaona ni mavuno. Makahaba, walevi, waabudu sanamu wana nguvu za shetani. Anasema na kutuma kwao, ili ukawageuze waziache nguvu za shetani. Kwa hiyo kama wana nguvu za shetani, uwe na uhakika wanaweza kufanya mashambulizi kwako. Wanaweza kufanya mashambulizi kwako. Wanaweza kufanya mashambulizi kwa sababu wana nguvu za shetani. Kwa hiyo nasema nakutuma ukawageuze waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu.
Kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo anamwambia Mfalme Agripa, sikuyaasi maono ya mbinguni. Nimepewa maono, maono niliyopewa ni kwa ajili ya kuvuna mavuno, ni kumvunia Bwana mavuno. Ukiona natenda kazi ya kuwaambia watu waziache dhambi zao, ni kwa sababu ya assignment niliyopewa, ni majukumu niliyopewa na mbingu. Nimepata maono, hiyo ndiyo kazi ninayopaswa kuifanya, kumvunia Bwana mavuno, kuyatoa kwenye ulimwengu na kuyaweka ghalani. Na hiyo ghala sio dini yako, hiyo ghala sio dini yangu ya Kiyahudi, hiyo ghala sio dhehebu langu, hilo ghala ni Yesu Kristo. Lazima watu wote waache nguvu za kichawi waingie ndani ya Yesu Kristo, waache ukahaba waingie ndani ya Yesu Kristo, waache ulevi waingie ndani ya Yesu Kristo. Anasema hayo ndiyo maono niliyopewa. Mkiamua kunifunga nifungeni, lakini siwezi kuyaasi maono. Mkiamua kunipiga nipigeni, lakini siwezi kuyaasi maono. Mkiamua kunisema nisemeni, lakini siwezi kuyaasi maono. Oh, wanapotas, maono tulionayo, maono tuliopewa ni ya kumvunia Bwana mavuno. Glory be to God. Ni ya kumvunia Bwana mavuno. Ndiyo assignment tuliopewa, ndiyo agenda ya ufalme tuliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema Yesu anasema muombeni Bwana wa mavuno. Manake oneni umuhimu wa jambo hili la mavuno. Watu wanakufa kwenye ukahaba, watu wanakufa kwenye ulevi, watu wanakufa kwenye uchawi wao, watu wanakufa kwenye mambo ya giza. Hebu oneni umuhimu, kwa sababu haya mavuno mimi nimeyataabikia. Kwa nini hamweki ajenda hii namba moja, mkamuomba Bwana wa mavuno ili apeleke watendakazi wenye ujasiri wa kwenda kuyachukua ya mavuno na kuyaingiza ghalani? Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Maana yake nasema hatupaswi kuwaogopa wachawi, tunapaswa kuwakabili kwa neno la Mungu. Hatupaswi kuwaogopa makahaba, tunapaswa kuwakabili kwa neno la Mungu. Hatupaswi kuwaogopa watu wanaoishi tu kwenye dini, tunapaswa kueleza kweli ya Mungu. Ndio maana anasema mtakapo katika kuenenda kwenu semeni namna hii, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Glory be to God. Kwa sababu gani? Kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu aliye hai, uletao wokovu kwa makahaba na walevi, uletao wokovu kwa wasio na dini na kwa wale walioshika dini, uletao wokovu kwa waliosoma na wasiosoma. Injili ni uwezo wa Mungu usioacha mtu yoyote yule. Haleluya kwa mwana kondoo. Napenda ujasiri wa Paulo alivyopokea hayo maono kutoka kwa Bwana. Unajua hakuwa anaogopa mtu yoyote mbele yake. Akamwambia Mfalme Agripa, mimi sijayaasi maono ya mbinguni. Inawezekana nimeasi taratibu za dini yenu, inawezekana nimeasi mipango ya dini yenu, lakini ajenda ya mbinguni, ajenda ya mbinguni ni kumvunia Bwana mavuno. Inawezekana dhehebu lenu halina hiyo ajenda, inawezekana kanisa lenu halina hiyo ajenda. Oh, lakini mimi nimesimamia hiyo ajenda niliyopewa na Bwana, kwamba kazi niliyopewa kabla sijalala ni kumvunia Bwana mavuno, na ndicho ninachokifanya. Haleluya kwa mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema mimi niliwaambia hawa watu kwamba watubu. Sikuwa nawaambia kitu kingine zaidi ya kwamba watubu, watoke kwenye giza waingie kwenye nuru, waachane na mambo haya. Sasa unaweza ukaona, nataka nikuonyeshe tu kwamba Yesu anaposema na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, sio kitu rahisi kwenda kumhubiria mchawi aache uchawi wake amjie Kristo. Shetani hawezi kukuacha, lazima mtapambana namna hii. Lakini sisi siku zote ni washindi. Glory be to God. Ni washindi. Kwa hiyo hatuna cha kuogopa, hatuna cha kuogopa, kwa sababu wachawi wenyewe kwa Yesu Kristo wanasalimu amri namna hii, wanasalimisha nguvu zao zote. Glory be to God. Kwa sababu tunautumikia, Biblia inasema ufalme usiotetemeshwa.
Unshakable kingdom, ndio ambao tunautumikia. You cannot shake them. You cannot shake it. Ni ufalme usiotetemeshwa. Maanake falme zingine zote zinaweza kutetemeshwa, lakini ufalme wa Mungu wetu ni ufalme ambao hauna mwisho. Falme zingine zote zina mwisho. Ni ufalme ambao you cannot shake it. Huwezi kuutetemesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikupe andiko lingine kwenye Matendo ya Mitume, sura ile ya 16, Biblia inasema pale sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 14, utaona pale Biblia inasema kulikuwa na kijakazi mmoja. Kulikuwa na kijakazi ambaye aliwafuata kina Paulo sana akisema hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Biblia inasema akafanya hayo kwa siku nyingi, kwa siku nyingi. Lakini Paulo alijua kwamba yule kijakazi ana pepo, akamkemea yule pepo, akamkemea, akamtoka. Ilikuwa ni balaa. Biblia inasema mle mstari wa 19 anasema basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limepotea, wakawakamata Paulo na Sila wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora, na walipokwisha kupigwa mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakawatupa gerezani. Wakawaamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Sura ile ya 16 kitabu cha Matendo ya Mitume. Unaweza kusoma hiyo sura yote, nimekusomea hapo mstari wa 19 kuendelea pale. Kwa hiyo unaweza ukaona shetani amefanya uwekezaji ndani ya watu. Anasema ile pepo la uaguzi, kuna watu walikuwa wanalimiliki, lilikuwa linawatengenezea faida. Paulo alipolikemea na kuliondoa, wakaona kwamba tumaini lililokuwa linawaletea faida limeondoka. Kwa hiyo hasira zote zikawa kwa Petro, kwa Paulo na mwenzake na Sila. Kwa hiyo wakaanza kuwafanyia fujo, wakawapiga mpaka wakapelekwa gerezani. Kwa hiyo nataka kuelewa maneno ya Yesu anayosema na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Na watuma mkavune, lakini ninyi ni kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Manake ziko hatari za namna hii. Mganga wa kienyeji kama mganga wa kienyeji, tumaini lake liko pale, liko pale kwamba watu watakuja watapiga ramli, watu watakuja, atawaambia mambo, atapata vijipesa, atapata vijisenti. Lakini ukisema katika jina la Yesu Kristo, tunguli zake zinaungua. Katika jina la Yesu Kristo, misuko yake inaungua. Maana yake hataweza tena kufanya yale. Unafikiri huyo mtu atakupenda? Unafikiri huyo mtu atakunenea mema? Haiwezekani, haiwezekani. Kama mtu ndio nyumba yake ameizindika kwa hayo madude, lakini kila mkiomba yale madude yanaungua, analeta mengine anayachimbia hapo naweka, kila mkiomba yanaungua. Unafikiri huyo mtu atawaacha salama? Hawezi kuacha salama, atapambana na ninyi. Lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Glory be to God. Kwa sababu hatukujituma wenyewe, tumetumwa na Bwana wa mavuno. Bwana wa mavuno anasema nitakuokoa dhidi yao, nitakulinda na kutuma kwao, lakini nitakuokoa, nitakulinda. Ndio maana akasema nendeni, mimi nitakuwa pamoja na ninyi hata ukamilifu wa dahari. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Ndio maana sehemu nyingine nasema msiwaogope wale wanaoweza kuua mwili alafu hawana shughuli nyingine tena, hawawezi kuua roho, hawana, lakini muogopeni anaweza kuua mwili na roho na akaweza kuwapeleka jehanamu. Huyo ndio muogope, ambaye ni Mungu peke yake. Hawa wengine hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, haleluya. Sasa kwenye swala la mavuno nilikwambia jana, unapovuna mavuno, baada ya kuvuna lazima yaingizwe ghalani. Yakiingizwa ghalani, unafanyika mchakato wa watendakazi kuyatunza yale mavuno, kuyatunza yale mavuno. Sasa Yesu yuko kazini, anatumia watendakazi wake kuvuna mavuno. Lakini adui alivyokuwa mwenye hila, anafuata mavuno mpaka huko yalikohifadhiwa, anafuata. Na ndio maana nataka nikupe mistari michache uone. Marko, tuanze na ile Marko sura ile ya 13. Marko sura ya 13 na mstari ule wa 22. Marko sura ya 13 na mstari wa 22 anasema, kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya kama yamkini hata hao wateule. Hata hao wateule. Nguvu ya upotovu inafuata mavuno mpaka mahali ambapo yamewekwa, kwa sababu yamehifadhiwa. Yesu mwenyewe atakapokuja anakuja kuyachukua mahali yalipohifadhiwa. Kwa hiyo anataka mahali yalipohifadhiwa yawe salama. Lakini anachotuambia hapa ni kwamba adui anayafuata mpaka mahali mavuno yalipowekwa. Yamkini aweze kutoa, aweze kuwadanganya hata wateule. Wataingia panya huko, watakula kula hayo mavuno, watakula kula. Kwa hiyo tunaweka dawa kuzuia huo uharibifu, kuzuia huo uharibifu. Lakini ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 20, Matendo ya Mitume sura ile ya 20 na kuanzia ule mstari wa 28 mpaka wa 32, 28 anasema namna hii. Huyu ni Paulo kwa wazee wa kanisa wa Efeso. 28 anasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Mpaka hapo kwanza. Unaona, haya ni mavuno haya. Haya ni mavuno. Anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi. Ingekuwa kwa lugha ya mahubiri yetu leo ningesema na yale mavuno yote ambayo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu aliyolinunua kwa damu yake mwenyewe. Alafu angalia maneno yafuata. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali, mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasihurumie mavuno, wasihurumie hilo kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumuonya kila mtu kwa machozi, kwa machozi. Paulo anatetea mavuno ya Bwana, anajua uthamani wa mavuno. Anasema kwa machozi nimekuwa nikiwasa ili kulinda, kutunza mavuno ambayo Bwana ameyavuna kupitia Roho Mtakatifu mwenyewe. Anasema tumekabidhiwa kwa Roho Mtakatifu. Anasema basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu, koma, na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga, na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga Na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Waliotakaswa. Ndio maana hakuna namna tunavyoweza kutunza mavuno ya Bwana isipokuwa kwa neno lake. Ndio maana nasema na wakabidhi mikononi mwa Mungu na kwa neno lake ambalo linaweza kuwajenga, linaweza kuwafanya imara, linaweza kuwatunza. Ndio maana kwa sababu mambo yote yatapita, lakini neno la Bwana linadumu milele. Ndio maana tunakazana kutunza mavuno ya Bwana kupitia neno la Mungu aliye hai, ili kuzuia panya wanaoweza kuja kula kula. Wakija wanakuta watu wako strong na neno la Bwana. Hao mapanya panya wanaokuja wakitaka kuharibu wanakuta watu wa Mungu wanatunzwa na kulindwa na neno la Bwana. Ndio maana usiku na mchana hatuachi kumuomba Mungu tulihubiri neno la kweli ili watu wapate kujengwa, mavuno ambayo Bwana ameyavuna yaweze kubaki salama. Haleluya kwa mwana kondoo. Paulo anasema kwa machozi nimewasihi, kwa sababu najua miongoni mwenu watainuka watu watakaotumiwa na shetani ili kuharibu mavuno ambayo Bwana ameyapatia tabu pale msalabani, ameyapatia tabu. Ndio maana ukisoma kwenye Yohana sura ya 21 mstari wa 15, maneno yameniliza sana haya. Mstari wa 15, Biblia inasema namna hii: basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Kwa lugha ya mahubiri yetu ya leo ingesema tunza mavuno yangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo wangu, tunza mavuno yangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Roho Mtakatifu tusaidie. Kwa nini mara tatu? Swali hilo hilo. Kumbuka Petro alimkana Yesu mara hizo tatu. Wakati Yesu anajaribu kumwambia kwamba shetani amewataka ninyi awapepete kama ngano, awapepete. Ninyi ni mavuno, anataka awapepete namna hii kama ngano. Lakini anamwambia mimi nimekuombea wewe, ukishaongoka waimarishe wenzako. Maana yake tunza hayo mavuno, tunza. Lakini Petro akamwambia, wajapo kukana hawa wote, wajapo kuacha, mimi nitakufa pamoja na wewe. Ikibidi kufa nitakufa pamoja na wewe. Lakini matokeo yake akaja kumkana mara tatu. Sasa anamwambia Petro, kwanza anamtaja, hamtaji kwa jina la Petro, anamtaja kwa jina lake la zamani kabla hajawa Petro, anamwita Simoni wa Yohana. Anamuonyesha ule udhaifu wake na ile hali yake ya mwanzo kwa kumuita jina lake la kwanza. Anambia, kumbuka na kuita Simoni, sikuiti Peter, na kukumbusha ulikotoka. Anamwambia, je, wanipenda kuliko hawa? Manake kule wakati anamkana alimwambia, wajapokuacha hawa wote, mimi ikibidi kufa nitakufa na wewe. Sasa Yesu anamuuliza, unanipenda kuliko hawa ambao ulisema kwamba unanipenda kuliko hawa, unanipenda? Sikia maneno ya Petro. Anamwambia, Bwana, wewe wajua. Sasa nafahamu kwamba Yesu anaona mpaka hali ya moyo wake ndani, anajua. Anamwambia, Bwana, unajua kwamba nakupenda.
Pamoja na kwamba nilikukana, lakini wewe unajua kwamba moyo wangu unakupenda. Haikuwa kupenda kwangu, lakini unafahamu wewe, unajua hayo yote. Alipopigwa mara ya pili lile swali, mara ya tatu Petro akahuzunika sana sana sana. Akamwambia, Bwana, unajua kwamba mimi nakupenda. Alafu Yesu anamwambia maneno yale, anamwambia tunza mavuno yangu, tunza, usiache yakaharibiwa. Maana yake hakuna namna unavyoweza kuthamini mavuno Yesu aliyoyataabikia mpaka kwanza umeweza kuonyesha pendo lako kwa Yesu Kristo. Kwa sababu si kazi nyepesi, ni kazi ambayo unaweza ukaikimbia, ni kazi ambayo unaweza ukaiacha, lakini kama umeguswa na lile pendo la kumpenda Yesu Kristo, hicho ndicho kichocheo pekee kinachoweza kufanya uyatunze hayo mavuno. Pamoja na kwamba watu watakutukana matusi, lakini utakumbuka kwamba unavyompenda Yesu umepewa wajibu wa kutunza mavuno yake. Pamoja na kwamba watu watakudharau, lakini ukikumbuka kwamba unampenda Yesu utatunza mavuno yake. Pamoja na kwamba watu watakusema vibaya, ukijua tu kwamba unampenda Yesu na kwamba yeye ndio amekupa hiyo commission ya kutunza mavuno yake, oh, hutachoka, hutasusa, hutakasirika, utasikia haya maneno ya kwamba tunza mavuno yangu, na utatunza mavuno yake mpaka atakapokuja. Maneno haya huwa yananiliza sana. Siku namuoa mke wangu, tunafunga ndoa pale madhabahuni, alikuja bibi mmoja mjane. Alikuwa ni mzee, alikuwa mara nyingine anakuja anafuta viti kanisani na nini. Namkumbuka kwa jina, ni marehemu sasa, alikuwa anaitwa Bibi Magdalena. Alikuja, tumeshafungishwa ndoa, tumekaa namna hii, akaja na Biblia yake, akawa ananifuta miguu pale mimi na mke wangu, akawa anayasoma haya maneno, Simoni wa Yohana, je, wanipenda? Wanipenda? Yale maneno siwezi kuyasahau mpaka leo, maanake ni kama alikuwa ananiambia mimi. Ndio maana aliposema yale maneno akatoa kama utabiri kwamba tutamzaa mtoto jina lake John, na sisi ataitwa Yohana, na ndio maana tukampa mtoto wetu jina lake John, kwa sababu kuna bibi alitabiri. Lakini pamoja na huo utabiri wake, mimi kilichoniingia ni haya maneno, Peter. Yani niliweka jina langu pale, Peter, unanipenda? Huwa nasikia kulia machozi kwamba naweza kufanya nini tena Mungu zaidi ya kufanya uwajibu ulionipa? Naweza kufanya nini tena zaidi ya kukutunzia hawa watu ambao umewataabikia pale msalabani, ukamwaga damu yako, ukapigwa, ukateswa, naweza kufanya nini tena zaidi ya kutunza ili kundi ambalo Roho Mtakatifu amelinunua kwa gharama, kwa gharama, kwa gharama. Ndio maana namuelewa Yesu kwa sehemu anaposema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi wake. Kwa hiyo mavuno yakishaletwa sasa, yakishaletwa yanahitaji kutunzwa, yanahitaji kutunzwa. Lakini si wengi tuna mzigo wa kumtunzia Yesu mavuno yake mpaka atakapokuja. Lakini ni wajibu ambao tumepewa, wajibu ambao tumepewa. Kwa sababu katika swala hili la kutunza, kama nilivyosema, la kutunza mavuno ni vita. Na vita, Waswahili wanasema hakunaga draw katika vita. Hakuna draw. Aidha umepigwa au umepiga. Hakuna draw katika vita. Lakini sisi, Biblia inasema sisi tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye Yesu aliyetupenda. Katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Ukiangalia kwenye Warumi sura ya 7 ya 8 mstari wa 37 anasema mambo haya. Ukiangalia kwenye Yohana anasema huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa hiyo tunapoyatunza mavuno ambayo Bwana ameyavuna, kazi yetu ni kuimarisha imani za watu, kwa sababu huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu. Ndio maana hatuhubiri neno la mtu mwingine yoyote, Tunalihubiri purely neno la Yesu Kristo, kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno hilo la Kristo. Kama mtu hajasikia neno la Kristo, hajaweza kupata imani. Kama hana imani, hatuwezi kutunza hayo mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika mapambano haya ya mavuno na kutunza mavuno haya, kuvuna na kuyatunza mavuno haya, Yesu anataka sio tu tufanikiwe, anataka tushinde. Anataka tushinde. Tufanye kazi ya kuvuna kwa ushindi. Tuyatunze mavuno kwa ushindi. Kwa sababu unaweza kufanikiwa lakini bila kushinda. Hiyo Yesu hataki. Lakini huwezi kushinda bila kufanikiwa. Unaweza ukawa na watu wengi kwenye jengo lako, umefanikiwa, lakini hujashinda kwa sababu hawa watu wako nje ya Yesu Kristo, lakini wako ndani ya jengo lako. Umefanikiwa lakini hujashinda. Anachotaka Yesu tushinde, sio tu tufanikiwe. Unaweza ukafanikiwa lakini usishinde. Lakini haiwezekani ushinde alafu usifanikiwe, haiwezekani. Ndio maana sasa anasema namna hii. Ukisoma kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 10 pale, Shetani alikuwa anamjaribu Yesu, yale majaribu yale matatu ya Yesu Kristo. Shetani alikuwa anataka kumfanikisha Yesu bila Yesu kushinda. Alikuwa anataka kumpa mafanikio bila ushindi. Yesu akashtuka. Yesu akashtuka. Chukua hiyo. Chukua kabisa. Shetani anaweza akakufanikisha lakini akakunyima ushindi. Kwa hiyo alikuwa anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, anamuonyesha miliki yote, anamwambia nisujudie, nitakufanikisha, lakini nakunyima ushindi. Mafanikio nitakupa ila nakunyima ushindi. Yesu akajua kwangu mimi kushinda ni kitu cha muhimu kuliko mafanikio, kwa sababu kwenye kushinda kuna mafanikio, lakini kwenye mafanikio hakuna kushinda. Kwa hiyo Yesu akapiga nje, akatoa nje. Ndio maana kwenye kazi ya kumvunia Bwana mavuno tunaweza kufanikiwa lakini bila ushindi. Lakini Yesu anachotaka tushinde. Ndani ya kushinda ndiko kuna mafanikio. Ndio maana anasema namna hii kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 7. Sura ya 2 mstari wa 7 anasema, yeye aliyo na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye, I like it, sio yeye afanikiwaye. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Angalia sura ya hiyo hiyo ya 2 mstari wa 11. Anasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Mauti ya pili manake ni kutengwa na Mungu milele. Mauti ya kwanza ni hii tutakayokufa, roho kutengana na mwili. Mauti ya pili manake unakwenda kwenye ziwa la moto, unatengana na Mungu milele. Anasema yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Lakini mstari wa 17 sura hiyo ya pili anasema Anasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Glory be to God. Glory be to God. Ukiangalia sura hiyo ya pili mstari wa 26. Mstari wa 26 anasemaje pale? Mstari wa 26 anasema, na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Angalia sura ya 3 mstari wa 5. Sura ya 3 mstari wa 5 kitabu cha Ufunuo anasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika wake. Ukiangalia mstari wa 12 sura hiyo hiyo ya 3 anasema namna hii, mstari wa 12, yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya, lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Alafu mwisho anamalizia ile Ufunuo sura ya 21, sura ya 21 na mstari ule wa 7, mstari wa 7 anasema, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake. Bwana uwe Mungu wangu daima, naye atakuwa mwanangu, naye atakuwa mwana. Ni nani? Yeye ashindaye, sio yeye afanikiwaye. Tuko hapa ndugu zangu kumtunzia Bwana mavuno yake, kuwafanya watu wa Mungu waishi maisha ya ushindi. Mungu anachotaka tuwe washindi dhidi ya dhambi, tuwe washindi dhidi ya ukahaba, tuwe washindi dhidi ya uchawi, tuwe washindi dhidi ya ulevi, tuwe washindi dhidi ya mambo ya ulimwengu. Anasema yeye ashindaye, sio yeye afanikiwaye. Tunaweza kufanikiwa kuwa na magari, lakini tukiwa wazinifu, tumepoteza ushindi. Tunaweza tukafanikiwa tuwe na majumba, lakini tukiwa wachawi tumepoteza ushindi. Tunaweza tukafanikiwa kuwa na watu wengi kanisani, lakini utumishi wetu ni wa ujanja ujanja. Tutakuwa tumefanikiwa, lakini tumepoteza ushindi. Mungu anachotaka kwetu, anasema yeye ashindaye, tuyatengeneze mavuno yake katika hali ya kushinda, tuwatengeneze watu wake katika hali ya kushinda dhambi. Yesu anataka akiliangalia kanisa namna hii, awaone watu walioshinda, kwa sababu pale msalabani yeye hakushindwa. Ndio maana anasema kwake yeye tunashinda zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sisi sio watu wa kushindwa, ni watu wa kushinda, watu wa Mungu. Ndio maana tumepewa neema ya kukimbia dhambi, tumepewa neema ya kukataa mabaya, kwa sababu ametutengenezea ushindi. Come on. Mungu ametupa neema ya kumtunzia mavuno yake, na tunapotunza haya mavuno yake, tutengeneze imani za watu wa Mungu katika ushindi. Tunazitengenezaje hizi imani? Kwa kulihubiri neno la Mungu aliye hai. Maana kwa neno lake ndio tunapata ushindi, kwa neno lake tunaponywa, kwa neno lake tunatakaswa, kwa neno lake tutakimbia dhambi, kwa neno lake tutamwabudu, kwa neno lake tutavunjika mioyo yetu, kwa neno lake tutampenda, kwa neno lake tutamuinua, kwa sababu mambo yote yatapita. Fedha zitapita, majumba yatapita, hela zitapita, urembo utapita, lakini neno la Bwana linadumu hata milele. Haleluya kwa mwana kondoo. Anasema yeye ashindaye Fanya kuwa nguzo. Yeye ashindaye nitamvika mavazi meupe. Yeye ashindaye atakuwa mwanangu na mimi nitakuwa Mungu kwake. Oh, Roho Mtakatifu atutengenezee kiu ya kutaka kukua, kudumu kuwa watoto wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ashindaye, hiyo ndiyo ajenda kwenye ajenda ya mavuno, ni kufanya watu wa Mungu waishi maisha ya ushindi. Kufanikiwa bila kuishi maisha ya ushindi, tumepoteza. Ndio ujanja wa shetani. Alitaka amfanikishe Yesu lakini bila kushinda. Yesu akamwambia hapana, hapana. Kwanza mimi ni kushinda, kwa sababu mafanikio yako ndani ya ushindi, lakini ushindi hauko kwenye mafanikio. Shetani anaweza akakupa mke lakini akakuondolea ushindi. Shetani anaweza akakupa mume lakini akakuondolea ushindi. Shetani anaweza akakupa fedha lakini akakuondolea ushindi. Shetani anaweza akakupa cheo lakini akakuondolea ushindi. Anakuambia nakupa cheo lakini mtoe kafara mumeo, nakupa cheo lakini mtoe kafara mtoto wako, nakupa fedha lakini mtoe kafara dada yako, nakupa biashara na anakufanikisha lakini anakuondolea ushindi. Kitu ambacho Roho Mtakatifu anasisitiza jioni ya leo ni ushindi kwa watu wa Mungu, ushindi kwa watu wa Mungu. Ndiyo kazi aliyotupa. Anamwambia Petro, shetani amekusudia kuwapepeta namna hii, awape mafanikio na kuwaondolea ushindi, lakini mimi nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, imani yako isiyumbeyumbe, na wewe utakapoongoka waimarishe ndugu zako, yaimarishe mavuno yangu, yatunze mavuno yangu, watu wangu wakae kwa ushindi, watu wangu wakae kwa kushinda ndani ya Yesu Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Hiyo ndio business tuliopewa watoto wangu. Usikubali mafanikio yanayokupotezea ushindi. Usikubali, usikubali. Lakini tafuta ushindi utakaokupa mafanikio. Tunapoifanya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu, tunafanya kazi ya Mungu ya kumvunia mavuno na kumtunzia matunzo. Hatuangalii mafanikio, tunaangalia kushinda. Glory be to God. Tunaangalia kushinda kwa sababu ndani ya kushinda kuna mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa mwana kondoo. Simama kwa miguu yako. Jioni ya leo yuko wapi mtu anayeweza kusema na Bwana na kumwambia Bwana, niko mahali hapa, nimekuelewa, ninaomba sasa unipe neema ya kubeba ajenda ya mavuno like nobody's business. Nipe neema ya kuingia magotini na kusahau kila kitu na kumlilia Bwana apeleke watenda kazi wake, e Bwana, kwa sababu mavuno ni mengi, mavuno yako tayari, lakini watenda kazi ni wachache. Oh, Bwana anahitaji kusikia mtu mmoja ambaye anaweza kusema niko hapa, e Bwana, nitume mimi, kwa sababu Bwana anauliza jioni ya leo, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu hapa Dar es Salaam? Ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu hapa Tanzania? Bwana anahitaji kusikia sauti ya mwanamama mmoja. Bwana anahitaji kusikia sauti ya mkaka mmoja atakayesema, Bwana, niko hapa, nitume mimi. Niko tayari kufanyika kuwa chombo chako kwa ajili ya kukuvunia nyakati za mwisho. Niko tayari kunena neno la ufalme ili kuwatoa watu kwenye ukahaba, ili kuwatoa watu kwenye ulevi, ili kuwatoa watu kwenye uchawi. Niko tayari, niko tayari, e Bwana. Oh, Mungu yuko tayari kuachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya kila mmoja, ili kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kama yeye alivyotumwa, atuachilie na sisi tuende tukamvunie Bwana mavuno na kuyatunza mavuno yake. Haleluya kwa mwana kondoo. Oh, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Beni, ungekuwa umeshafika hapa mbele sasa, tunapokwenda kuendelea na maombi haya kwa dakika chache, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Yes.